Habari, jina langu ni Pius Justus, mkurugenzi wa PJ Projects, suluhisho la mjasiriamali. Karibu katika chaneli yetu hii siku ya leo, na leo hii tutakwenda kujifunza kitu kingine kipya kabisa. Asante, karibu sana.
Hello, karibu. Leo hii tunatengeneza sabuni ya mwarobaini. Kama ambavyo mwenzetu mmoja alitoa suggestion akaomba niwafundishe jinsi ya kutengeneza sabuni ya mwarobaini, na leo nakutengenezea sabuni ya mwarobaini uweze kuona tunavyotengeneza hatua kwa hatua. So kama mnavyoona, huu ni mwarobaini wetu. Hapa tuna vifaa vingine ambavyo vinatumika. Hii ni blender, tutatumia kublend mwarobaini wetu. Hii ni mold, hii ni mashine kwa ajili ya kukorogea sabuni yetu, lakini pia tuna vipimo vingine. Hii tuna caustic soda solution au sodium hydroxide tunayo hapa na vifaa vingine. Kwa hiyo tutatengeneza hatua kwa hatua, lakini pia tuna muzani wa kupimia vipimo vyetu siku ya leo. Kwa hiyo tutaonyesha hatua kwa hatua jinsi ya kutengeneza hivi vitu. Kwa hiyo tuweze kwenda process ya kwanza, tuweze kutengeneza kwanza juice ya mwarobaini wetu ili tuweze kutengeneza sabuni ya mwarobaini. Karibu sana, hii ni PJ Projects. Hakikisha una subscribe ili tutakapotengeneza video zingine basi uweze kuzipata mara moja. Karibu sana, tuendelee na process. Kuhakikisha umeosha vizuri kabisa, then unaweka kwenye blender yako. Okay. Mchanganyiko tayari unavyoona. Huu ni mchanganyiko wa caustic soda na juisi yetu ya mwarobaini, okay? So hii ni neem juice au juisi ya mwarobaini. Tutakwenda tukichanganye kwanza. Kwa juisi yetu iko tayari kwa ajili ya kuweza kuichanganya sasa na mafuta ili tuweze kutengeneza sabuni ambayo tunahitaji, okay? So wakati mafuta tunasubiri mafuta yaweze kuyeyuka vizuri, tunaandaa sasa vifaa vingine ambavyo vinahitajika, kwa sababu tutakapochanganya tayari caustic solution yetu hii na mafuta, mafuta yetu yataanza kuganda kwa haraka. So hakikisha unakuwa na mold iko tayari kabisa. Hii ni umbo ambalo tutatumia sisi kuwekea sabuni yetu humu ndani, na hii ni ya plastic, tunaita silicone mold, ambayo baada ya kuwa imeshaganda basi sisi tunabindua tu hivi, tunaitoa sabuni yetu vizuri kabisa, okay? Kwa sababu inalegea hivi, inabidi tuiweke ndani ya box la mbao na inakuwa iko hivi kabisa. Kwa hiyo hii itakuwa ni mold kwa ajili ya kuwekea sabuni yetu. Lakini pia tuna perfume hapa mbili, lemon tofauti tofauti. Hizi ni sabuni, hizi ni perfume kwa ajili ya kuleta manukato kwenye sabuni yetu. Kumbuka tutatengeneza sabuni ya mwarobaini, na mwarobaini huu tutatumia kwa ajili ya kuogea na kuweza kuondoa harara zote zinazopatikana katika ngozi ya uso na mwili mzima. Lakini pia mwarobaini ni moja ya bidhaa muhimu sana kwa ajili ya kuweza kutibu ngozi na bakteria wote wanaopatikana katika ngozi. Kwa hiyo Tuweze kusubiri sasa mafuta ili tuweze kuendelea na process nyingine. Kumbuka hii tunatumia hii kama mwiko, lakini hii ni ya kutumia umeme, inatusaidia sisi kuweza kutengeneza sabuni yetu iwe smooth kabisa na iweze kufikia ile trace ambayo tunahitaji, na sabuni itakuwa iko laini kabisa. Kwa hiyo tusubiri mafuta sasa tuweze kuendelea na process. Okay. Mafuta yetu yako tayari sasa kama unavyoyaona, tutamimina kwenye kindoo. So baada ya process hii tutaweza kuchanganya sasa mafuta yetu na ile juisi na tutaanza kukoroga mara moja. Okay. Moldi yetu ikiwepo hapa karibu. Okay. Okay, mtazamaji, kama unavyoona, juisi yetu, sabuni yetu.